Unajua vijana wengi sana wanakula maisha kwa kutoa shuhuda feki, eh? Kuna wengine wanapelekwa shule za udereva, anaigiza tu kiwete pale.
Mhm. Mm.
Chunguza mikutano mingi hata kwa hapa Tanzania, misukule,
Mm. Mm.
vilema na viwete wanaotembea wanakuwaga ni watu hata kwenye eneo hilo hawajulikani, ni mhubiri tu na huyo ndio wanafahamiana.
Mm. Hawajawahi kuonekana. Mm.
Sasa unashangaa mhubiri alimuona wapi hadi akamtoa.
Mm.
Ukitafuta msukule ametokea wapi, hutakuja kupata historia yake kwamba alikuwa anakaa hapa akafa tarehe fulani, kaburi lake ile hapo.
Mm. Mm. Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ukivitengeneza kwa Mnigeria, hanaga mtu hata muda hata wa kupeleleza bwana huyu mtu imekuwaje. Yaani ile uwezo wa kureason hawana.
Mm.
Kwa uchafu unaonekana hapa Tanzania umetoka pande hizo.
Mm.
Afrika Magharibi, Afrika ya Kusini kidogo.
Mm.
Tena Afrika ya Kusini tunapeleka sisi wenyewe.
Sisi ni wataalamu wa huko.
Sisi ni wataalamu wa kule.
Mm. Mm.
Watanzania wengi Afrika Kusini ni waganga wa kienyeji. Wengi ni waganga wa kienyeji kwa kule Afrika Kusini.
Mm.
Lakini saizi wanaenda kama manabii, yani wametransform tu ile jina kutoka mganga kuwa prophet.
Akawa kuwa na prophet. Kwa hiyo anaingia kule kama prophet sasa.
Kwa hiyo vitu hivi, experience yangu kubwa ni kwamba shetani huwa na rangi moja.
Mm. Mm.
Shetani wa Afrika Kusini, shetani wa Nigeria, akija Tanzania rangi yake hii ni moja.
Mm. Mm. Yeah.
Na ili usimshtukie kwamba ni shetani, wana ile defense mechanism, namna ya kujidefend kwamba bwana usinyoshe mkono mpaka mafuta wa Bwana.
Mm. Mpaka mafuta wa Bwana.
Unaniambia nisinyoshe mkono mpaka mafuta wa Bwana wakati Biblia inasema tuzipime roho kama zinatokana na Kristo?
Mm.
Kama hutaki kupimwa wewe muongo.
Mm.
Kwa hiyo mambo yanateremka, yanakuja, na yakija yanaenda hivyo, kuna kamzunguko tu hapo.
Okay.